Ni katika video hii ya kamera fiche iliyonasa nyakati za mwisho za familia hii, wasichana hawa wawili wakielekea kumwona mama yao ambaye walipata jumbe alizidiwa na ugonjwa aliokuwa akiuguzwa majira usiku. Wasijue ingekuwa mara ya mwisho kuonekana kwao, na miili yao pamoja na mama yao ikipatikana wakiwa wameuawa katika sehemu tofauti. Na kutokana na mauaji ya Waris Daud, Amina Abdirashid na Nusaiba Dahir, wasiwasi na hofu umetanda kwa wafanyabiashara wa maduka haya ya Eastleigh. Na hii leo kwa msimamo mmoja wakafunga biashara zao, shughuli za kawaida zikilemazwa. Nako sauti moja.
Sisi tunamwambia Inspector General wa polisi pamoja na idara ya ujasusi na pamoja idara ya uchunguzi watupatie jibu haraka iwezekanavyo. Sisi kama hatutapata jibu, hakuna biashara itaendelea sisi kwetu.
Kulingana na Hussein Abdi, jamaa ya familia hii, anaeleza kuwa hivi sio visa vya kwanza kutekelezwa. Wanadai limegeuka kuwa jambo la kawaida.
Akiwa mwili yote alikatakatwa ni familia yangu. Sasa walikuwa msichana alitoka hapa Eastleigh kuelekea mama mgonjwa. Mtu alipigia msichana simu, aliambia mama yako ni mgonjwa sana. Sasa huyu mtu ako kwa gari already. Ameambia mama yako ni mgonjwa sana. Sasa mgonjwa amezidi sasa. Msichana amekimbia, amekimbilia sasa, na nafikiri ni kweli. Kukimbia hivi, amekwenda hivi mpaka sasa msichana hatujaona. Na yule amepigia simu yake, hana haja, amepiga simu ya mama. Tunataka serikali hii mambo wanajua sana, si ati hajui, wanajua mzuri sana. Hii yote kitu inakaa hapa ni public camera, lazima hawa watu wafuatwe. Wale wana shida sasa ilikuwa mengi sana. Watu leo hawajafungua biashara yao, watu hawezi lala.
Aidha, wafanyibiashara Eastleigh wakishikamana kwa lengo la kulilia haki kwa familia hii. Wengine waliamua kuzua vurugu, wizi wa bidhaa za wafanyibiashara na kundi hili la vijana ukitekelezwa. Cha kusikitisha, ilichukua muda wa saa moja kwa polisi kufika, kituo cha polisi kikiwa mita chache na vurugu zilipotokea.
Hao watu walikuwa wamegoma kutofungua maduka sababu ya kuomboleza kifo cha huyo mama alioa na watoto wake, lakini hao vijana sijui kama wamelipa kuja kufanya fujo na hakuna polisi anaonekana hata mmoja. Sasa sisi wananchi tumeshangaa polisi wa Pangani wanafanya kazi gani?
Milia Kisienya, Runinga ya K24.